For the public consumption. Gentleman is here.
Wanasema siku zote kwa wasanii ambapo wanapata nafasi ya kufanya matamasha makubwa ambayo yanakuwa na mwitikio mzuri sana mashabiki nje ya Afrika. Nazungumzia wasanii kutokea hapa Afrika, pale ambapo wanapata nafasi ya kufanya makubwa nchini Marekani hata Uingereza, basi matamasha haya huwa yanapa nguvu ya kufungua milango kwa kufanya matamasha mengine makubwa zaidi. Ni wiki iliyopita msanii Davido alipata nafasi ya kukutana na mashabiki zaidi ya 19,000 Madison Square Garden, New York nchini Marekani. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufanya hivyo katika tour zake za kimuziki, na hii ni kupitia Timeless Tour ambayo amekwisha kufuatia baada ya albamu yake hiyo kutoka mwaka 2023. Sasa akiwa ni msanii wa tatu kufanya hivyo baada ya Burna Boy, Wizkid na kisha yeye kutokea Afrika. Davido ametangaza kufanya jingine kubwa na kwa sasa ni huko Netherlands, Ziggo Dome Indoor Arena, ambayo hii ina uwezo kubeba watu 17,000 na hii itakuwa ni mara yake ya kwanza kwa Davido kutumbuiza katika hilo eneo, na hii itamfanya kuwa msanii wa tatu baada ya msanii kama Wizkid na Burna Boy ambao tayari wamekwisha kufanya makubwa kwenye Indoor Arena hiyo huko Amsterdam kwa mwaka 2022 katika tour zao za kimuziki. So Davido hii ameita ni Davido The Davido Invasion, na tamasha hili litafanyika Jumamosi ya Novemba 30 mwaka huu 2024, ni mwishoni mwa mwaka huu, na ni Ziggo Dome Amsterdam. So mashabiki wakae vizuri, capacity ya watu 17,000, na kama ameweza kufanya vizuri Madison Square Garden nchini Marekani watu 19,500, basi ufahamu tu hili limekwisha kumfungulia milango kwa kufanya makubwa kwenye indoor arenas kubwa ambazo zina uwezo kubeba idadi ya kutosha ya mashabiki. So Davido yupo hapa, lakini tayari mashabiki wamekuwa na wasiwasi. Je, kama bado ni Timeless Tour ambayo inaendelea, msanii Minz anataka kutengeneza pesa kupitia albamu yake ambayo aliweka nguvu kwa mwaka 2023 na kufanya vizuri mpaka kuwa nominated mara tatu kwenye tuzo za Grammy kupitia nyimbo na album husika. So huenda kwa mwaka huu tusipate album yoyote mpya ya msanii huyu. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get